Tunaangalia Wafilipi sura 3 mstari wake wa 12. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Amen. Si kwamba nimeshafika wala nimeshakamilika, lakini nakaza mwendo, napambana, nazidi kupiga vita, nikiilinda imani, nami nikitarajia kuipokea taji ya uzima wa milele. Sio kukufa moyo, sio kuvunjika vunjika moyo, lakini ni kujipatia nguvu, ni kujihimiza, ni kupambana. Tuko kwenye uwanja wa mapambano. Bwana Yesu atusaidie sana. Si kwamba nilishafika ndo sasa neema iko basi nikale tu kitako niseme tu basi si neema iko, mambo yote yako wazi, yako sawa, hata nile uchafu, hata nifanye zambi, neema tu inanikava, neema tu inanifunika. Hasha, hasha, tunapambana. Ile neema iko kweli, inatusaidia kwa sababu neno linasema na yaweza mambo yote katika huyu Yesu aliyetupatia neema hiyo, na yashinda mambo yote katika Yesu anayetutia nguvu. Mwanafunzi bila mtihani huwezi jua kama ameshinda, lakini pakija mtihani, hapo utajua ameshinda, ameweza, kwa sababu kuna mtihani. Neema iko hapo, lakini kuko mtihani kwa Wakristo kwamba tushinde mambo ya mwili, kwamba tushinde dhambi, kwamba tushinde kila uovu. Huo ni mtihani na neema iko hapo. Tusichezee neema kwamba hatutapata mtihani. Tutapita kwenye mtihani, lakini tuganganie, kwa sababu hatujafika mahali neema haitafanya kazi tena. Kuna mahali pengine tunaona kweli tumepambana, tumepambana, yani tumepambana tuwezavyo. Sasa Mungu anatuchukulia masumbuko yetu, anatusaidia mahali tunataka kushindwa. Ndio maana neno la Mungu linasema, aseme pale mahali akili zetu zinaishia ndipo hapo Mungu anaanzia kutenda. Lakini umejitahidi kwanza, umefanya na wewe, umeleta na wewe mchango wa kufanya mapambano, umepambana. Mahali sasa unaonekana kwamba umechokea, Mungu anakuinua. Sio kwamba uikale tu kitako basi neema iko. Ukiona ubaya unaubugia, ukiona maovu unabugia, neema tu iko. Hautakuwa unathamini ile neema ambayo Yesu ametupatia. Lakini kitakachoonyesha kwamba unapambania ile neema ni wewe na wewe upambane katika ile mitihani ya majaribu uko napita ndani. Mimi wa Yesu siwezi, mimi ambaye ninamwamini Yesu siwezi kufanya haya maovu, siwezi kunena uongo, maana Biblia inasema usishuhudie jirani yako uongo. Siwezi kutamani mambo ya dunia, maana Biblia inatufundisha ya kwamba usitamani kitu cha jirani yako au nyumba yake au mali yake au mke wake au chochote alicho nacho jirani yako. Hiyo iko katika nini? Katika amri za Mungu kwamba usitamani. Biblia inatuambia kwamba tusitamani mambo ya dunia. Biblia ilijua kwamba tuko mudunia, kuko vitu ambavyo tupita eko tuvitamani, lakini sisi ambao tumeshapewa neema tutathamini neema kwa kusema kwamba niweze hili jaribio la kutokutamani vya dunia, maana nitamani vya mbinguni, nifanye mapenzi ya Mungu Baba ambaye hataki tutamani na kujichanganya na mambo ya dunia. Bwana Yesu tusaidie sana, na Bwana atutie nguvu ili kwamba tuweze mambo haya yote ambayo Biblia inatuambia kwamba tuyatende pasipo manunguniko, tuyatende haya mema yote pasipo kulaumu, pasipo kuchoka, tena pasipo kuregea. Amen. Bwana atutie nguvu na Bwana atuokoe ili kwamba tuweze kuyatenda mambo mema, tukijua ya kwamba iko siku neema itakwisha. Itakuwa ni ole kwa watu ambao neema itawaishia. Unajua kama kuna wenyewe wako wanatembea lakini walishavuka mstari wa neema.
Na neema ingaliki duniani. Lakini wako watu ambao wako wanatembea walishagavuka mstari wa neema. Hata iweje, wao tu ni wa kuangamia. Bwana Yesu tusaidie sana, na Bwana tutie nguvu ili kwamba tujue kwamba hatujafika na hatujakamilika, lakini tunafanya mapambano, kwa sababu neno la Mungu linatuambia ya kwamba wenye nguvu ndio watakaouteka ufalme wa Mungu. Hawa wa mama lele hivi, hawa walele mama hivi, hakuna mahali watakwenda. Ati ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, sio wavivu na wazembe na wadhaifu, ni wenye nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ni nguvu za kupambana na majaribu tunayokumbana nayo, tukijua hatujafika kwa Baba, tungali kwenye uwanja wa mapambano hapa duniani. Tunapaswa kujiombea kuvikwa nguvu ili tupambane, tutoke tuko salama. Bwana Yesu atusaidie. Bwana tutie nguvu ili tujue tuzidi kukaza mwendo wa kupambana na kupigana vita vilivyo vizuri na kuchuchumia siku moja tuweze kuipata taji ya wokovu, taji ya uzima wa milele. Itakuwa ni furaha wapendwa, itakuwa ni furaha ya ajabu kwetu sisi ambao tuko tunapambana na kupigana vita ili siku moja tuipokee taji ya uzima wa milele. Na wewe utakuwepo ndugu, mimi nitakuwepo. Roho wa Mungu ndiye anayetushuhudia kwamba tutakuwepo, na anatuwekea muhuri kwamba hutokosa kwa hii siku ya watakatifu kukaribishwa mezani pa Bwana. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tupambane, tuvipige vita vilivyo vizuri, maana hatujafika, tungali kwenye uwanja wa mapambano. Tusichoke, tusife moyo, tusivunjike moyo, tupambane kwa nguvu, tutaiteka. Walio wazembe na wadhaifu hawatauteka uzima wa milele. Bwana Yesu atusaidie ili tujue kwamba hatujafika. Mtu akijua angali na safari huwa anajihimiza kwamba nijipe moyo, nijipe nguvu, nijipe kuraje tena mpaka nifikie mahali niko na naelekea. Hivyo ndivyo Mkristo anapashwa kuishi katika ulimwengu huu. Unajua kwamba hapa ningali msafiri, hapa sijafika, hapa ningali na vyombo kichwani, hapa sijafika. Yaani ni yanibidi kuhepa hivi na kuepuka hivi kwa sababu ningali njiani sijafika. Utapambana na kile chenye utakutanana nacho kwa sababu unajua sijafika. Tukifika sasa ndo tutapumzika milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasoma kitabu cha Mathayo sura yake 22 mstari wake wa 12. Tutaangalia neno ambalo litatufunza sisi ambao tungali katika mwendo ambao tunatarajia kufika kwenye lango la mbingu, ambao tumeshashikwa na Kristo Yesu. Tuangalie yatubidi sasa kufanyaje. Tuangalie neno linalopatikana katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wake wa 12. Tuone neno linatuambia namna gani yatubidi tufanyeje. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Amin. Hili vazi ni matendo yetu mema. Sisi tuliokombolewa kwa damu ya Yesu tukaipokea hii neema, inatubidi katika yote tuyafanyayo tuwe na matendo mema, tujue kutenda mema. Ndiyo maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba tutende mema bila kujali wanatusemaje, wanatuonaje. Ati tukitenda mema tusipovunjika moyo tutaipokea ile taji ya uzima. Matendo mema ambayo yalituma Tabita ambaye ni Dorcas anafufuliwa kwa wakati aliyokufa. Wakati Tabita alipokufa, nini ambayo ilifanya Tabita Dorcas afufuliwe? Matendo mema.
Matendo mazuri. Wale wajane, wayatima na wamaskini wakaleta mavazi, wakaonyesha kwamba hatuwezi kukubali huyu mtu wetu akufe, ndio mwenyewe alikuwa anatushonea mavazi. Mavazi yanamaanisha matendo mazuri. Tunapaswa kutenda matendo mema ili hayo matendo mema yakatufanye kuingia katika harusi ya mwana kondoo. Ati akamwambia rafiki, akagunduliwa kwamba matendo yake hayakukuwa mema. Akamwambia rafiki, ni nani amekuingiza katika karamu hii na wewe huna vazi? Chunguza katika yote unayoyafanya. Je, matendo yako yanasapoti kazi ya Yesu aliyoifanya msalabani au yanadharaulisha kazi ya msalaba wa Yesu? Matendo mema, vazi la harusi likatuma huyu mtu anagunduliwa kwamba ndugu, matendo yako yanaonyesha kwamba wewe ni mfarisayo, wewe ni mnafiki, wewe ni muongo. Ingawa unaomba mara pili kwa wiki, lakini bado ungali unaona wengine unawatazama kwa kijicho. Ingawa ungali unaomba kwa sabato, unashika sabato, lakini ungali unaona mwingine anafanikiwa, unagazibika. Ungali unaona mwingine anafaulu masomo, unanyongonyea ndani, unakwazika. Ungali unaona mwingine amepata jambo jema, unagazibika. Lakini sabato unaishikilia, lakini jina la Ukristo unalishikilia, halikufikishi fasi. Vazi la matendo mazuri. Vazi, ikiwa umemwamini Mungu umefanya vizuri, umemwamini Yesu Kristo na Roho Mtakatifu umefanya vizuri. Matendo sasa yatazungumza. Unaweza kubatizwa. Nimeona kanisa moja niliwahi kubatiza mtu mara mbili, kama ni mara mbili, mara tatu. Nikauliza, jua nini sasa mnawabatiza mara tatu? Akasema aseme sisi tunaamini kwamba mtu anaweza kuribatize, wanambatiza upya. Sasa nikauliza kwa nini? Wakasema hata wewe kama unataka tunaweza kuribatize. Sasa neno linasema wapi? Neno linatuonyesha wapi kwamba mtu atabatizwa kila wakati unabatizwa, kila wakati yenyewe unapenda unabatizwa, ukikumbuka kama ni nini. Neno la Mungu linasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Hilo ndio Mungu alituruhusu, neno linaturuhusu kwamba ile kupokea meza ya Bwana takatifu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Mnaponikumbuka, kila mnaponikumbuka fanyeni hivi. Meza ya Bwana, ile kumega mkate na kuchangia divai. Sasa ubatizo nao imekuwa sasa nao eti yeye naye ameamini hivyo. Sasa imani yetu sisi wana wa Mungu isipozidi hawa Mafarisayo ambao nao wanajishikisha kwamba ni walokole, ni Wapentekoste, wanaenda mbinguni, lakini wana rebaptize mtu. Wanamubatiza upya. Eti akikumbuka siku ya ubatizo wake ana rebaptizement tena, anafanya tena ubatizo. Watu wanaamini na wanashikilia. Niliona kabisa huyo mtu anafanya hivyo. Kwanza watu wawili kwa hilo kanisa. Nikasema Yesu ni ajabu, unatufundisha vitu vingi kweli, ili tujue kushikilia wokovu vilivyo na neno la Mungu namna linavyozungumza. Sasa ukimwambia kwa neno atakubishia mpaka kesho. Unasema mimi sikuitwa kwa ajili ya kubishana na watu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini linda imani yako. Ulimwengu kuna maimani za ajabu ajabu. Lakini anakuambia naye anaenda mbinguni. Sasa Biblia inasema wapi tutabatizwa mara 5? Ukitaka kubatizwa mara 10 ubatizwe. Ni moja tu. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tusienende kama waendavyo wa ulimwengu. Bwana akamwambia katika kundi la harusi, ati wewe hauna vazi la harusi. Wengi watajiandaa kwamba wako wanaelekea mbinguni, lakini watajikuta motoni, watajikuta hawana matendo mazuri, hawana vazi la harusi. Wataambiwa kama hivi alivyoambiwa huyu mtu, rafiki, nani amekuingiza bila vazi la harusi? Bwana Yesu atusaidie sana, ili tujisafishie mavazi yetu ya rohoni, ili tujue kuchunga zile garment ambalo ni wokovu Bwana alitupatia, akatuambia matendo yetu yasiwe kama ya Wafarisayo ambao wanatwishatwisha watu mizigo mizito. Wanawaambia wengine, wanawaambia sheria hii inapatana na dhehebu lao kwamba msikule hivi vitu.
Na wanabelieve hivyo, wanaaminia hivyo. Wengine wanawaambia waumini zao wao kwamba sisi tumeshaokoka. Sasa kitakacho kututenganisha na hawa, tushikilie Sabato, tushikilie venye wengine hawashikilii. Wengine wanaambia watu wao kwamba muwe mnanena nena kwa lugha, bora tu tusikie tu mnanena hata kama haupafasirii. Paulo akasema ati sasa ukisema ni afadhali nikasema maneno machache mawili tu yenye ya maana kuliko kushinda niko natatarika vitu vyenye havieleweki. Ninajijaza mimi mwenyewe, simujazi mwingine. Sasa kama ninajijaza mimi mwenyewe, yule ambaye anakaa karibu yangu atasema amina na hajui ambavyo nimevitafsiria na kuvipambanua wala kuvisema. Atasema amina namna gani na hajui kenye nimesema? Lakini wengine wanakuambia tunapaswa kuwa tofauti na wale ambao wasemi kwa lugha. Tunapaswa sisi kujifunza lugha. Roho Mtakatifu wakati atashuka, mpendwa, hautajua. Wanafunzi walipomngoja ati alishuka ghafla. Mtu kusema ghafla, ulikuwa umejipangilia? Neno linasema ghafla kukaja na uvumi kama wa moto ukawajaza mitume. Ghafla, kufumba na kufumbua, sio uanze kuwafundisha mseme pere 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 para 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 mama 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 bebe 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 baba baba bashira baba. Ghafla ikitokea ile lugha utaisikia kweli, ghafla itajitokeza, wala hautajizuia. Kuna wakati unaweza kujizuia ukajikutana unaanza kusema. Bwana Yesu atusaidie sana. Ilifika na mimi wakati moja nilikuwa nasema hapana hivi ya kusema kwa lugha, lakini Roho Mtakatifu akikujia huwa anafanya yaliyo juu ya mawazo yetu. Na najisikia hapa ni amina. Roho wa Mungu aliweza kunishika wakati moja hivi, nikasema kweli Mungu ana nguvu kuzidi haya maigizo ambayo watu wako wanaigizwa makanisani, kwenye madhehebu. Achana na uigizaji wa namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasoma Petro wa kwanza sura 3 mstari wake wa 16 unasema hivi: nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalozingiziwa watahayarike wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo Yesu. Maana 17, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni afadhali. Kumbe kuko watu wanaweza kujua unatenda matendo mema wakakuandama. Ndivyo Biblia inazungumza. Ati lakini tuwe na dhamiri. Dhamiri ndiye polisi wa kwanza naye tushtaki moyoni mwetu kwamba ndugu, nafanya hili, hata kama una pretend. Dhamiri hauwezi kupretend mbele ya dhamiri. Hakika dhamiri zinakuambia hapa uko wrong, wala hapa uko sawa, hapa uko kinyume na hapa uko sawa. Hata unaweza kujikausha, hata unaweza kujizubalisha, hata unaweza kuzubalisha zile dhamiri, lakini zinasemaka. Sasa neno limetuambia ya kwamba eti na sisi tuwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalozingishiwa, hata kama tunazingishiwa, dhamiri zetu zitatuambia uko sahihi hapa. Na kuko lenyewe watakuzingishia, nasema huyu yuko right. Usifanye ushupavu, omba msamaha, badilika. Lakini dhamiri kama zinatakata, sio kuzitakatisha kwa unafiki, maana kuna wengine ni wajanja. Dhamiri zinaweza kumwambia hapana, hapa ni uko wrong, uko kwenye njia mbaya. Akafanya tu sambla, akazinyamazisha zile dhamiri njema, akafanya ya matamanio ya mwili wake, akafanya tamaa za mwili wake, akafanya kile ambacho amekusudia kukifanya, anazinyamazisha dhamiri njema. Lakini neno limetuambia ya kwamba ati kwamba tuenende vizuri katika dhamiri zetu zinapotuongoza kwa mambo mema, hata kama watatuzingishia na huku dhamiri zinatuambia kama tuko sahihi, tuko sawa bila unafiki, ati sisi tuendelee tukufanya vile ambavyo dhamiri zimetuambia kwamba tuko sawa, ili wale waliotuzingishia waje kutahayarika. Unajua, mtu anaweza kufonde, anaweza kuundia uongo, wewe unajua ukweli ni huu. Akiona hauumii sana, anasema unaona anafanya sambla unafiki. Lakini kama unajisikia amina, fanya. Lakini kama unajisikia hapa kuna chembechembe za tamaa ya mwili, wala za kujiencourage, wala kujifariji, wala kunafikia, acha. Lakini ukisikia huru, fanya. Na liwe jema ati kwamba wale ambao wamekuzingishia watatahayarika. Kwa namna nyingine, kuna mtu anaweza kukuzingishia uongo akataja kwamba huyu amefanya hivi, huyu hiko hivi, na analeta kabisa epreve, na analeta kabisa shuhuda za kushuhudia kama umefanya vile. Lakini zamiri zikuambia kama hukufanya yale maovu, usivunjike moyo. Kuko siku Mungu ataleta ukweli. Unajua, Naboti aliuawa, Yezebeli akatafuta washuhuda, ushuhuda wa uongo, akawaleta wale watu waje washuhudie uongo kwamba Naboti ameua, Naboti ametukana Mungu na mfalme, akauawa. Lakini Bwana akamwambia, damu yako mbwa watairamba kama vile walivyoiramba ya Naboti. Hata kama mtu anaweza kusemea uongo, akanena uongo kweli, ukasema, ukafungwa na kufungwa, kwa wenyewe wanazingishiwaga uongo na wanafungwa, lakini mwisho wa siku uongo unafikaga mwisho. Hata kama unaweza kumaliza miaka miwili umezingishiwa jambo la uongo na ni ukweli, unaweza kufungwa, unaweza kutusiwa, unaweza kupigwa, unaweza kudharauliwa, unaweza kunyanyaswa, lakini mwisho wa siku ukweli unakujaga pole pole, lakini uongo unakujaga haraka kama moto. Unafika, unachafuliwa, unazihakiwa, lakini mwisho wa siku ule ukweli utakuja taratibu taratibu, utafika unasema mimi ni kweli, hivi ndivyo yalikuwa, hayakukuwa hivi. Hii ilikuwa ni uongo, walikuwa wamemzingishia huyu mtu. Hii ilikuwa ni uongo, wamemzingishia. Watatahayarika wale waliokuzingishia uongo, lakini dhamiri ziwe amina. Ndivyo Biblia inazungumza. Hata kama utafungwa, ukweli utajulikana. Hata kama utadharauliwa na kuzihakiwa, ukweli utakuja. Unakawiaga ukweli kufika, lakini unafikaga tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Walikuja kufanya sondaje, wakaja kufanya checking sasa, kukuja kuona kumbe Yezebeli alidanganya kwamba Naboti alitukana Mungu na mfalme. Kumbe haikukuwa hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba hata kama wanapotuzingishia mambo ya uongo, ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema kuliko kuteswa kwa kutenda mabaya. Unaweza kutenda mema ukateswa kweli kabisa. Ujaona mtu unamtendea mema anakugeukia, anakuwa muiba, anakuwa enemy wako. Unamtendea mema anakurudishia mabaya, anakuwa adui, anaunda uadui tu kwenye haujui kwenye unatoka, anaunda uadui, na huku uliwazia kwamba unaunda urafiki naye, yeye anakuundia uadui. Na ulimtendea mema kwamba tutende mema, unamtendea mema, anaunda uadui na wewe. Haya yote tulishayapitia kwa ulimwengu huu. Ikiwa kama wewe haujayapitia, sisi wenzetu tulishayapitia. Unamtendea mtu jambo jema, kesho anageuka ndiye adui wako wa kwanza kwa maisha yako. Anatamani hata wewe ufe, uangamie, utoke mudunia, sikuonage tena. Lakini neno linatuambia ni afadhali utende mema, uteswe kwa ajili ya kutenda mema, uteswe na umetenda mema, kuliko uteswe kwa kutenda mabaya. Bwana tusaidie sana na Mungu atutie nguvu. Kumbe kuteswa kwa ajili ya mema kunaweza kuwa mapenzi ya Mungu wakati mwingine. Mungu anaweza kupenda kufundisha kupitia watu Unamtendea mema kwamba huyu hawezi kunitraire, huyu hawezi hata kunitoka hemo, wala huyu namsamini, namtendea hivi na yeye atanifanyia mema na kuja kukulipa mabaya. Mungu anakuambia ndo hivyo, ndo ulimwengu ulivyo hivyo. Ukijua kama Yesu naye alikuja kukomboa watu kwa ulimwengu, watu hawa hawa ndio walimgeukia wakasema auawe, asulubiwe, afe. Wakatamka eti uovu wote wa kumuangamizisha Yesu wakaujitwika wao wenyewe, aseme uovu huo uhesabiwe kwao, kwa vichwa vyao na watoto wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakasema ya kwamba Yesu mwenyewe alikuja kutupatia neema huyo. Watu wanakuja kupewa neema na Yesu, lakini wanasema afe na auawe, Baraba afunguliwe, mwizi jambazi afunguliwe, Yesu auawe. Sasa aliyekuja kuwaletea neema wanamkataa, wanasema watabakia hivyo hivyo, wanarizika na hali zao. Yesu ambaye amewalisha mikate na samaki, mwisho wa siku wakageuka wakasema auawe. Ndio maana sasa ukitenda mema utapita unajifunzia kwa hili neno. Ikiwa kama Yesu alifufua wafu wao, akawaokoa, akawalisha wenye njaa, Sembuse mimi mwanadamu ambaye sijawahi kufufua hata maiti, mimi ndio kweli nitatenda mema wasinilipe mabaya? Ati kama ndiyo mapenzi ya Mungu wewe utendewe mabaya, uteswe kwa ajili ya kutenda mema, endelea hivyo hivyo, hautachokea bure. Bwana iko siku atakuambatanisha na mtu ambaye atarudisha yale mema. Maana mema hayaozi. Huyu hawezi kukurekonetre, lakini mwingine ukamtendea kitu kadogo akarekonetre, akawa rekonesa kuzidi ambayo umetendea kitu kikubwa. Ndiyo maisha ya duniani hayo. Lakini ukijua kwamba tuko katika hali ya kuilinda neema, hayo yote ni matunda na matendo yanayotuonyesha kuyatenda katika njia iliyo njema kwa kuilinda neema na kuisamini neema ya Yesu Kristo. Sio tu unaikalia tu neema lakini hauifanyii kazi. Tunaifanyia kazi kwa matendo mazuri. Warumi 12:13 inasema, kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Amen. 14, wabarikini wanao waudhi, barikini wala msilaani. Bwana tusaidie sana. Hata kama watakuzingishia, umetenda mema lakini wakakuzingishia maovu, Biblia inatuomba ya kwamba tusiache kuwatimizia wenye mahitaji, tuzidi kutenda mema na kuwatimizia wale ambao wanahitaji yale ambayo tunayo, tuwapatie, tuwasaidie, tuwafanyie mema na kufuata hali ya ukarimu. Ukarimu ni jambo jema ya kukaribisha wageni, kukaribisha wale ambao wamekosa wa kuwakaribisha. Katika kuwakaribisha wageni na kuwaonyesha tabasamu au furaha na ukarimu. Hii ilituma Ibrahimu anapewa mtoto. Alipowakaribisha wale watu, kumbe ni wamalaika aliwakaribisha. Walipoangalia katika hii nyumba ambayo tumekaribishwa humu, tumelishwa, tumelalishwa fasi nzuri, kweli tumekarimiwa vizuri. Sasa nini ambayo tunaweza kuwajibu hawa watu? Nini ambayo wanahitaji tuweze kuwatendea? Ukarimu wao huyu Mama Sara na Ibrahimu, kwa ukarimu wao walioufanyia wale wageni, kumbe ni malaika ndio waliokaribisha, iliwafanya kupata mtoto wa agano. Kasema kwamba mwaka kama na huu utapakata mtoto wa kiume. Wakaambiana, huyu ambaye ametupatia chakula, ametukaribisha hivi, ametupatia nafasi ya kulala, huyu sasa tuende kweli kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora tusipomwambia huyu rafiki yetu ambaye ametukaribisha hivi, ametuonyesha moyo wa ukarimu.
Hatutakuwa tumetenda sawa. Kumbe acha tumwambie hii siri ambayo tunaenda kufanya. Ukarimu wake ukatuma anaibiwa siri na Mungu, na malaika wa Mungu. Mara Ibrahimu akapatia iko okazio ya kuanza kuuliza, mimi udongo nikisema Bwana unaweza kuniruhusu usikie namna udongo utasema? Ndo hapo alianza kuomba kwamba wakiwa watu 50 ambao wako safi, je, Bwana ataangamiza? Akasema hapana. Hiyo historia hiyo tunaijua hilo neno namna linazungumza, lakini lilikuja kwa ajili ya ukarimu. Na wewe hata kama unazimishiwa uongo na uteswe na kuteswa kwa ajili ya kutenda mema, unatendea watu mema, wanakutesa, wanakuzihaki, wanakuzidishia na uongo. Eti alikuwa anataka kujionyesha kwamba yeye ndio mkarimu, ndio yani wewe zidi kutenda, ati usilaani, utalipwa na Mungu usipozimia moyo. Bwana Yesu atusaidie, Bwana tutie nguvu, ili kwamba tuwe wakarimu wapendwa, ili kwamba tujue kuwatimizia mahitaji watakatifu na kufuata ukarimu katika kuwakaribisha wageni na kujitahidi kufanya kwa jitihada. Maana ukishavunjwa moyo utaanza kusema na huyu naye siwezi mtendea, sasa atanifanya kama vile ule alivyonifanya. Ni kujitahidi, ni kuvumilia, ni kufocus, ni kujipa moyo, ni kujihimiza kwa kutenda mema, wala si kwa kulaani.